Hapa nje anamtaka.
Nasema mimi na wewe tuongee kidogo, nipe namba tuongee kando, lakini yeye haezi kutoka nje akijua leo uko hapa.
Mimi sina namba, mimi sina simu, simu yangu ilisugunana kitambo ilihangi. Simu yangu ilihangi kitambo sana. Na kama unajua huyo mzee wangu mahali yako kwa Mama Pima, mimi nipeleke huko kwa Mama Pima.
Sikupeleka kwa Mama Pima kwanza.
Eh.
Mimi tuelewane, tukutane kwa hiyo duka yenu ya nje hiyo jioni nikitoka kazi.
Si haina sita, si haina eh, kwa giza.
Tuongee na wewe. Eh, mimi nikuje jioni tuongee na wewe. Eh, kama itakuwa sana. Saa moja, saa 1:30 hapo kama kiza itakuwa sana tukuongea na wewe watu wangapi?
Unataka kufanya na mimi tabia mbaya?
Hapana, si nataka tujue, unaona kila kitu nataka nikusaidie.
Eh. Ah, sasa sasa kuagiza kwa nini?
Kila kitu nataka nikusaidie. Upate bwana yako.
Mtu akiniambia kuagiza hiyo ni tabia mbaya.
Kwa duka hapo mbele, tuende tuongelee hapo kando, nikuelezee kitu kuhusu bwana yako ujue.
Eh. Eh. Eh.
Unajua ujue mambo bwana yako.
Yule mtu anatuangalia aje?
Sasa nasikia amesikia.
Sitaki kujua. But mimi vitu sagisa gisa.
Amesikia tukiongea. Hata bwana yako asikia huko ndani, hata ikisikia sasa yuko hapa haiwezi onekana. Sasa wewe tufanye namna hivi. Wewe nikuje jioni kwa hiyo duka yenu, tuonane wawili, nikusaidie vile utapata bwana yako.
Niulize msahara saa hii itakuwa imepaki kwa huyu mzee.
Kama amekuwa kwa huyo mama, amekuwa kwa Mama Pima, hana kitu. Sasa badala ya kumngojea yeye, mimi niko nataka kitu.
Eh. Eh, nipe.
Nitakupea nikikuja.
Nipe, nipe mimi I promise. Mi promise sangu sifeli.
Sasa fanya hivi, nakuja naye mwenyewe. Sasa hii nimeacha kwa longi ile nguo ya ndani ile ya kuweka pale. So nitakuja nayo jioni.
Pogisa. Oh, kwa pogisa.
Nitakuja nayo jioni.
Kwa pogisa.
Eh, memaliza?
Anatesa.